Mwema katika maisha yetu. Jioni ya leo tunaelekea katika kipindi chetu kitakatifu cha kujifunza maandiko matakatifu, na jioni hii tunahitaji kujifunza somo lenye kichwa kinachosema hali ya wafu. Na hivyo, mpenzi msikilizaji, tuko hapa mbashara kabisa kukuletea somo hili kupitia mtumishi wa Mungu Bwana Oscar Mbajo, mwinjilisti huyu anaenda kutuletea somo hili. Nami mwenyekiti wa kipindi hiki ni mtumishi na mjoli wa Mungu Amos Richard, na waleteni mtumishi huyu ataenda kufunua maandiko matakatifu. Na hivyo awali ya yote tunahitaji kwanza na Mungu katika kipindi chetu, na hivyo nimkaribishe mtumishi wa Mungu aweze kutuletea ombi tukiwa tumesujudu.
Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, nasema ni asante kwa wema wako na ulinzi wako uliotulinda tokea masaa ya asubuhi, umekuwa pamoja nasi mpaka masaa haya. Jina lako litukuzwe. Masaa haya Baba yetu, tunapoenda kujifunza neno lako, tunamwalika Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi. Tulipoenenda kinyume na mapenzi yako tusamehe, bali tunapoenda kujifunza katufundishe wewe Baba yetu, na hata msikilizaji na mtazamaji anayekwenda kutuangalia, Baba yetu akalielewe somo vizuri na akaweze kuishi sawasawa na ulivyotuagiza. Ndilo ombi letu, tunaomba tukitumaini utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi baada ya ombi hilo, wewe uliye msikilizaji, popote pale ulipo, karibu na sauti hii inaposikika, ni kualike sasa utege masikio yako tunapoenda kujifunza somo hili nyeti, kuelewa ya kwamba hali ya wafu, ili tuweze kujua wafu wako wapi na tuelewe undani wa somo hili. Basi mtumishi wa Mungu mwinjilisti Oscar Mbajo anaenda kutuletea na kutufundisha kwa kina kuhusiana na somo hili. Karibu mjoli wa Mungu.
Asante ndugu Amos, asante kwa kunikaribisha ili tuweze kuanza kujifunza. Basi bila kupoteza muda, tutaenda moja kwa moja kwenye somo letu la siku ya leo, kwamba hali ya wafu, hali ya wafu ikoje? Maana dunia leo imechanganyikiwa, dunia imeshindwa kuelewa, na dunia imeshindwa kutambua kile ambacho Mungu ametuelekeza tokea mwanzo. Basi leo tunakwenda kujifunza kabisa hili somo ili tuweze kuelewa kile Mungu alichotuagiza tuweze kukifanya. Kwa hiyo tutatembea katika maandiko matakatifu ili tuweze kuona kile ambacho Mungu ametuagiza. Lakini kabla hatujaanza, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wangu, nitaomba tu muombe Mungu akupatie Roho Mtakatifu uweze kusikiliza na kuelewa bila hasira, ili tujifunze mambo haya. Kwa hiyo nakualika kabisa ili uweze kusikiliza kile Mungu amekusudia tukifikishe. Kwanza kabisa, ili tuanze kujifunza kuelewa habari ya kifo, lazima tujue kwanza kifo maana yake nini. Nini maana ya kifo? Hebu tusome katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7. Msomaji wangu kimbia katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7.
Mwalimu, maandiko matakatifu yameandikwa ya kuwa Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Ndio. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo tunapoanza kwanza tujue kwanza mtu tunapata kwamba ni mavumbi pamoja na pumzi ya Mungu, tunapata nafsi hai. Sasa nini maana ya kifo? Kifo tutaona kwamba ukichukua pumzi ukaondoa na mavumbi, tayari tunapata kitu kinaitwa kifo. Kwa hiyo kumbe kifo tunaondoa pumzi, Ndio tunapata kitu kinachoitwa kifo. Lakini uhai, nafsi hai tunachukua kama Mungu alivyotuelekeza kwamba ni mavumbi kujumlisha na pumzi ya uhai, tunapata nafsi hai. Basi hebu tuangalie hiki kifo hiki kwamba nini maana yake. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo hiki, Mwanzo 3 mstari wa 19. Mwanzo 3 mstari wa 19, msomaji wangu.
Mwalimu, maandiko yameandikwa Mwanzo 3 mstari wa 11.
Ndio. Mwanzo 3 mstari wa 19.
Mwanzo 3 mstari wa 19 imeandikwa,
Ndio. Ndio.
kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Ndio. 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 Aha, mwanadamu anaambiwa kwamba mavumbini alitoka, na anaambiwa kwamba mavumbini utarudi. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe habari ya kifo ni pumzi kuachana na mavumbi, ndiyo tunapata habari ya kifo. Sasa tunaambiwa kwamba mavumbini utarudi, na maisha mavumbi yatarudi yalikotolewa. Lakini baada ya kuona mavumbi yatarudi yalikotolewa, hebu tuangalie hii pumzi ya uhai yenyewe inaenda wapi? Pumzi ya uhai yenyewe inaenda wapi ili tuweze kuielewa. Hebu tusome Mhubiri 12 mstari wa 7. Mhubiri 12 mstari wa 7. Kitabu ni cha Mhubiri.
Mhubiri 12 mstari ule wa 7 imeandikwa mwalimu ya kuwa nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa,
Ndio. Ndio. Nayo mavumbi kuirudia nchi, ndio,
nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo kumbe mavumbi yanairudia nchi, lakini nayo roho inamrudia yule aliyeitoa. Sasa tuone hii roho ni nini? Hii roho ambayo inamrudia aliyeitoa. Maana leo dunia inauliza roho ni nini, au mtu akifa roho inaenda wapi? Kwa hiyo tunataka tuelewe kwamba roho ni kitu gani. Biblia itatupa majibu ili tuweze kuielewa. Msikilizaji wangu, tufungue kitabu cha Ayubu. Kitabu ni cha Ayubu, Ayubu 27 mstari wa 3.
Ndiyo 27 mstari wa
Ayubu 27 mstari wa 3.
Ayubu 27 mstari wa 3, mwalimu, imeandikwa, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Ndio. Ndio. Kwa kuwa uhai wangu huu mzima ndani yangu, ndio,
na roho ya Mungu i katika pua yangu.
na roho ya Mungu i kati ya pua yangu. Kwa hiyo kumbe kilichomo puani ambayo ni pumzi, Biblia inaeleza kwamba ndiyo roho. Kwa hiyo wanaposema kwamba roho inamrudia aliyeiumba, maana yake tunazungumzia pumzi, inatoka, na pumzi inapotoka ndipo tunapata kitu kinachoitwa kifo. Kwa hiyo mtu anakuwa amekufa. Sasa tunataka tujifunze hapa ili tuelewe kwamba je, hii pumzi ikitoka kweli mtu anakufa? Kitabu ni cha Zaburi, msomaji wangu. Kitabu ni cha Zaburi 104 mstari wa 29.
Zaburi 100,
Zaburi 104 mstari wa 29.
Zaburi 104:29, mwalimu, imeandikwa, wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao.
Ndiyo msomaji wangu. Ndiyo. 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 Aha, kwa hiyo mtu anapokufa anarudia mavumbi, maana yake pumzi imekwisha kuondoka, huyu mtu amekufa.
Amina.
Sasa nataka tuelewe jambo moja. Huyu baada ya kufa huyu mtu anakwenda wapi? Maana Leo kuna habari imeanza kuingia ambayo ndio inaendelea ulimwenguni kote, lakini kiuhalisia maandiko hayaruhusu hiki kitu kinachofanyika. Mfano, leo utakuta mtu baada ya kufa anapelekwa ndani ya kanisa. Leo tutajifunza hizi habari ili tuzielewe kwa umakini kabisa kwamba je, mtu akifa anaruhusiwa kuingia kanisani? Yaani kwamba unamuingiza mtu aliyekufa kanisani, maana yake unafanya ibada. Sasa tuangalie kwamba je, maandiko matakatifu yanaturuhusu kufanya kitu cha namna hii? Maandiko matakatifu yanasema kanisani kifanyike kitu gani? Hebu tusome kwanza kitabu cha Mathayo. Katika kile kitabu cha Mathayo, mwalimu wangu kimbia katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 32.
Ndio. Mstari wa 32.
Mathayo 22 mstari wa 32.
Mungu ametufunulia ya kuwa mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ndio. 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 Ndio.
Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai.
Ndio. Mungu si Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Huyu ni Mungu anajitambulisha kwamba yeye siyo Mungu wa wafu. Kwa maana hiyo, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kwamba mtu anapokufa maana yake ni nini? Mtu anapokufa maana yake ni nini? Hebu tuiulize Biblia kwamba huyu mtu anakuwa anafahamu kitu chochote. Kitabu ni cha Mhubiri, Mhubiri 9 mstari wa 5. Mhubiri 9 mstari wa 5.
Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5 imeandikwa, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Ndio. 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 Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, ndio.
lakini wafu hawajui neno lolote,
Lakini wafu hawajui neno lolote,
wala hawana ijara tena,
wala hawana ijara tena,
maana kumbukumbu lao limesahaulika.
maana kumbukumbu lao limesahaulika. Kwa hiyo mtu anapokufa hajui neno lolote, hatambui chochote. Kwa maana hiyo hana ijara tena, na mambo yanaendelea duniani.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mtu hatuwezi tukasema kwamba anawaza kitu gani au anafanya kitu gani, kumbukumbu lake limepotea, hana ijara. Ndio maana Mungu anasema Mungu yeye ni Mungu wa walio hai na sio Mungu wa waliokufa.
Amen.
Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba sasa, hebu ngoja tuchukulie mfano,
Ndio.
hebu ngoja tusome hili fungu ili tuone kwamba Mungu anasema nini kuhusiana na habari ya wafu. Ni kitabu hicho hicho cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 3, Mhubiri 3 anza mstari ule wa 18.
Mhubiri 3 mstari wa 18.
Ndio, ndio,
Imefunuliwa kuwa nikasema moyoni mwangu,
sikiliza vizuri. Ndio, nikasema moyoni mwangu,
ni kwa sababu ya wanadamu, ili Mungu awajaribu, nao waone ya kuwa wao wenyewe wanafanana na wanyama.
ndio. Sikiliza, mwanadamu, Biblia inatuambia kwamba tusikilize vizuri kwamba mwanadamu anafanana na mnyama. Kwa nini? Endelea.
Mstari wa 19 Mhubiri ameandika ya kuwa kwa maana linalowatukia wanadamu
Ndio, ndio. Kwa maana linalotukia wanadamu
linawatukia wanyama.
linawatukia na wanyama.
Jambo moja lawatukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Ndio, anavyokufa mnyama ndivyo anavyokufa binadamu. Endelea.
Na wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili.
Ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo kumbe tunaona kwamba wote wana pumzi moja. Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Kwa hiyo anavyokufa mnyama ndivyo anavyokufa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu hana jambo lolote la kumpita mnyama kwa habari ya kufa, maana wote wanakufa kwa namna moja. Ndivyo maandiko matakatifu yanatueleza. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya kuingiza maiti Kwa sababu maiti au mtu anapokufa, maana yake huyu mtu hana kumbukumbu lolote, hakumbuki kitu chochote, hana ijaba tena. Maana yake sasa hataki ibada yoyote. Ndio maana Mungu anasema kanisani ni mahali pa ibada tu na sio mahali labda ya kufanya ibada kwa ajili ya watu. Sasa tuangalie vizuri kwamba hawa watu mahali wanapostahili kuwa ni wapi. Kitabu ni Zaburi. Hebu tukimbie hapo katika kitabu cha
Zaburi,
tuangalie hapa kwamba mahali wafu wanapowekwa ni wapi. Hebu tuanze kwanza kitabu cha Ayubu. Twende kitabu cha Ayubu kwanza. Ayubu 49.
kitabu
Ayubu 49 mstari ule wa, umeshafika hapo?
na kimbia haraka mwalimu. Kitabu cha Ayubu,
Samahani msomaji wangu, acha tuanze na hiyo Zaburi ndiyo tuje Ayubu. Hiyo Zaburi ya 49, Zaburi ya 49 kwanza 11.
Zaburi
49 mstari wa 11.
imeandikwa, makaburi ni nyumba zao hata milele.
Ndiyo. Makaburi ni nyumba zao hata milele. Yaani nyumba ya mtu aliyekufa, Biblia inatuambia makaburi ndiyo nyumba zao. Nyumbani sio mahali pa kuhifadhia. Mwalimu, unapojifunza utakuta kuna watu leo wanaishi na watu waliokufa, wamewaweka ndani wakiishi nao huko, lakini Biblia inatuambia kwamba makaburi ndiyo nyumba zao hata milele. Kwa hiyo huko ndipo wanapoenda kuishi. Haya ni maagizo ambayo Mungu ametupatia ili tuweze kuyatenda yote sawasawa na utukufu wake. Kwa hiyo kuna habari zingine ambazo unaweza ukajifunza ukaona kwamba dunia leo imefikia mahali ambapo kwa kweli biashara inayoendelea leo ni ya kusikitisha. Unajua wapendwa, leo watu tunaogopa sana hivi vitu, lakini tumesahau kwamba hiki kitu ni agizo tangia mwanzo. Hebu tulione tangia mwanzo ili agizo. Kitabu ni cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3. Mwanzo 3. Mwanzo 3, msomaji wangu unaweza kufikia hapo.
Ndiyo mwalimu, nimefika Mwanzo 3
Anza mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza
Ndio, anza mstari wa kwanza hadi wa 5.
imeandikwa, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo,
Ndio. Ndio.
akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa pili, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Ndio. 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 Sasa tusikilize, hili ni agizo la Mungu tokea mwanzo kwamba msije mkafa. Yaani kitendo cha kwenda kuchukua ile tunda, wanaenda kukataa agizo la Mungu, ndipo Mungu anasema kwamba siku mtakayokula hakika yake mtakufa. Umeishia fungu la ngapi msomaji wangu?
Niko mstari wa 3.
Hebu soma mstari wa 4.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Ndio. Sikiliza, hii ndiyo biashara inayoendelea leo. Leo shetani watu wamewadanganya kwamba mtu hafi, yaani kwamba mtu anapokufa kuna mahali anawekwa, yaani hafi. Sasa isikilize hii kauli ambayo shetani anaendelea nayo mpaka leo. Hapo Mungu amewahakikishia mtakufa hakika. Shetani anasema hamtakufa. Endelea msomaji wangu.
Mstari wa 5 imeandikwa, hiyo ni Mwanzo sura ya 3.
Ndio. Ndio.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Ndio. Ndio. Sikiliza. Sasa Sikiliza hii kauli shetani aliyoianzisha leo kwamba hawatakufa, yaani watafanya kuelewa mambo mengi zaidi, yaani kana kwamba shetani anahitaji kwamba hao watu wamevichwa vitu fulani, sasa wakila tunda wataenda kufanana na huu uwezo mwingi wa kuelewa vitu. Hii ndio kauli inayoendelea leo. Watu wanadai kwamba mtu anapokufa hafi. Mhubiri 9:10. Mhubiri 9 mstari wa 10 anasema nini hapa?
Mhubiri 9 mstari wa 10.
Mstari wa 10. Ndio.
Mwalimu, imeandikwa, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya,
Ndio mwalimu. Lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ndio.
ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Ndio. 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 Kwa hiyo lolote mkono wako upatalo ulifanye, ulifanye kwa nguvu zako, maana ukienda kuzimu hamna chochote. Kwanza kuna watu wanaambiwa kwamba ukienda huko kuna kuimba, kuna kusifu. Sasa Biblia inatuambia kwamba huko unapoenda huko hakuna kusifu, mtu hakuna anayeimba huko.
Ndio.
Kwa hiyo anasema kwamba lolote mkono wako upasalo kulifanya, ulifanye kwa nguvu zote, maana huko hamna.
Amina.
Lakini kuna watu pia wanafundishwa kwamba mtu akifa, je, anaweza kurudi? Yaani kwamba mwingine unakuta anasema nimetokewa na babu yangu, mara bibi amenitokea, ananiomba sijui kitu gani, mara ananiomba nguo, mara sijui babu yangu amekuweje. Hebu tuiulize Biblia, je, Biblia inasema nini kuhusiana na haya masuala? Katika kitabu kile cha Ayubu, msomaji wangu, tusome kitabu cha Ayubu 7 mstari wa 9.
Ayubu 7 Ayubu 7 mstari wa 9.
Mstari wa 9. Ayubu 7 mstari wa 9.
Mwalimu, imeandikwa, kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
Ndiyo mwalimu. Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ndiyo.
vivyo hivyo ndivyo huyo ashukaye kuzimuni
Ndiyo. Vivyo hivyo yule ashukaye kuzimuni
atazuka tena kabisa,
hatazuka tena kabisa. Yaani mtu anasema ametokea ni mwongo. Endelea.
hatarudi tena nyumbani kwake,
Hataweza kurudi tena nyumbani kwake, sijui nimemuona nani,
wala mahali pake hapatamjua tena.
wala mahali pake hapatamjua tena. Ndiyo mafundisho ya Biblia kuhusiana na hali ya wafu. Mtu anapokufa harudi tena. Kwa hiyo ukiona kwamba mtu amerudi, ujue kwamba huyo ni pepo mchafu, wala sio mtu yule. Kwa hiyo ni shetani tu anachukua sura za watu waliokufa, lakini sio mtu huyo kwamba amekufa tena akarudi.
Kabisa.
Lakini kuna watu mwalimu wanafundishwa tena kwamba watoe pesa ya kumkomboa mtu aliyekufa. Sasa tuiulize Biblia, hivi mtu unaweza ukamlipia fidia, eti ukalipa sadaka ili huyu mtu akasamehewe dhambi? Kuna watu wanafundishwa haya masomo ninapokuambia leo, watu wanatoa sadaka kwa ajili ya huyu mtu akasamehewe dhambi. Sasa tuiulize Biblia, mwalimu, tuiulize Biblia kwamba je, mtu anaweza kumkomboa ndugu yake?
Ndio.
Kitabu ni cha Ayubu hiyo hiyo, ni Zaburi hiyo hiyo 49 mstari wa 11.
Zaburi
Zaburi 49 mstari wa 11 anasema
49 mstari wa 11.
ndio,
Mwalimu, imeandikwa,
ndio,
makaburi ni nyumba zao hata milele.
mstari wa 7, mstari wa 7, samahani, mstari wa 7. Hiyo Zaburi 49 mstari wa 7.
Zaburi
49 mstari wa 7.
49 mstari wa 7 imenenwa, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake
Ndiyo mwalimu, ndiyo. Hakuna
Yake,
Wala kumpa Mungu fidia kwa ajili ya mtu. Ndio, endelea.
maana fidia ya nafsi zao ina gharama,
Sikiliza, fidia ya nafsi zao ina nini?
ndio
Fidia ya nafsi zao ina nini?
ina gharama,
Ina gharama,
wala hana budi kuiacha hata milele.
wala hana budi kuiacha hata milele. Kwa hiyo hamna mtu anayeweza kumkomboa ndugu yake. Leo kuna mafundisho yanaendelea ya upagani kwamba watu wanatoa sadaka ili huyu mtu akasamehewe dhambi. Haya ni mafundisho ya uongo. Ukikutana na mtu anafundisha hivyo, haya ni mafundisho ya uongo. Na ndiyo maana tumetoka kuangalia kwamba leo watu, mwalimu, leo vitu vinavyoendelea ni vya ajabu.
Ndio mwalimu.
Tumesema kwamba huyu mtu hajui neno lolote, huyu mtu hafahamu anapokufa. Angalia leo ibada inayofanyika ya sanamu. Leo utakuta watu wanathamini mtu aliyekufa hata kuliko aliye hai. Yaani anathaminiwa mtu aliyekufa kuliko aliye hai. Utakuta mwalimu, leo makaburi yanajengewa. Kuna mahali ukienda wanaweka hadi mabati, yaani maana yake huyu aliyekufa asinyeshewe mvua,
Ah,
anajengelewa kwamba huyu mtu asiweze kufanya vitu fulani. Wapendwa, tunachotakiwa kuelewa, mtu amekufa sharti akazikwe.
kabisa.
Mambo mengine yanayoongezwa kama kuanza kujengelea, sijui na kuwekea mabati marumaru ambazo fedha zinapotea, badala fedha hizi zingetumika hata kwa kazi ya Mungu, tunakuta tunaiharibu kwa vitu ambavyo Mungu amesema tusivifanye. Ndiyo maana mwalimu, utaangalia kipindi Musa anakufa, Mungu hakutaka hata kaburi walione. Kipindi Haruni anakufa, hata kaburi tu wana wa Israeli hawakuruhusiwa kuliona. Kwa nini? Wangeweka ibada pale. Ndiyo maana hata leo unaweza ukajenga kaburi ukaliweka vizuri, wewe ukasema hutofanya ibada, lakini habari gani kizazi kilichokizaa?
Ndio.
Wanakuja pale ndio watafanya ibada, hata wewe umeshakufa. Sasa nani anakuwa mwanzilishi?
Kweli. Kweli.
Ni wewe uliyefanya vitu vya namna hiyo, ndio unafanya watu wanaendelea kufanya ibada. Kwa hiyo tumezungumzia habari ya kanisani, tumeigusia hapa.
Sasa
Mimi kanisani kinachotakiwa kifanyike, mwalimu wangu, kitabu ni cha Mathayo 21 mstari wa 12.
ndio
Nini kifanyike ndani ya kanisa? Mathayo 21 mstari wa 12.
Mathayo 21 mstari wa 12.
Ndio,
Mwalimu, imeandikwa, Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
ndio, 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 ndio. Ehe, endelea.
Mstari wa 13, akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala,
Ndio, ndio, ndio. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
ya sala.
Kwa hiyo kumbe nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala. Full stop.
Ndio. Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Ishia hapo hapo. Kwa hiyo kumbe nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya nini? Ya sala tu. Kwa hiyo tumekwisha kuangalia mfano tena mwalimu, kitu kingine kinachoendelea duniani. Unajua, unapojifunza hali ya wafu kwamba mtu anapokufa hajui neno lolote. Mimi leo hapa nikifa, wala usihangaike, yaani unaanza kusumbuka, sijui unaanza kufanya nini, mara unaanza kuhisi kwamba ninamsikia, kumbe mimi nimeisha, yaani historia yangu ndio imeishia hapa. Kama nimefia kwenye dhambi, nasubiri ufufuo wa wenye dhambi. Kama nimefia kwenye haki, nasubiri ufufuo wa wenye haki. Kwa hiyo leo shetani amefanya vitu vya ajabu, na leo hata utaona kwamba leo wachungaji wengi Wengi wanafundisha hivi vitu kwamba maiti inaruhusiwa kuingia ndani ya kanisa, watu wanaomba hapo, wanaaga, na utawasikia watu wanasema bye bye. Sasa anza kutafakari, huyu mtu hakusikii, hakuelewi. Bye, uende salama, ulale mahali pema peponi. Mahali pema huko ni wapi? Kwa sababu unaposema mahali pema peponi, unaelewa maana yake. Huyu mtu amekwisha kufa.
Tuambie mwalimu.
Maana mwingine anasema tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Mpendwa, yaani huu ni ukafiri. Hizi sentensi tafuta zilikoanzia ni wapi?
Ndio.
Yaani unaposema tulimpenda ila Mungu kampenda zaidi, yaani maana yake kwamba Mungu amemuua, yaani yeye ndiyo amemchukua, amemuua. Ndiyo maana ya hizi kauli ambazo tunazisema, lakini pasipo kukaa na kutafakari nini maana yake. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa kujifunza tuelewe kwamba hiki tunachokifanya sicho Mungu alichotuagiza,
Ndio.
na ndiyo maana utafuatilia habari za kuingizwa hapa maiti kanisani utazikuta Roman Catholic ndiyo imeanzisha hizo habari ambazo leo dunia yote inaendelea.
Ndio.
Somo jingine ambalo tukikutana tukajifunza litakuelewesha na kielelezo hivyo vyote, ili tuweze kuangalia hii ibada imeanzia wapi.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anapokufa, mpendwa, elewa kwamba anakufa anangoja nini? Ufufuo. Na ufufuo uko aina mbili tu.
Ndio.
Mwalimu wangu, tusome kitabu cha Yohana tuone aina ya ufufuo huu ambao Yohana 5 mstari wa 26. Kitabu cha Yohana 5 mstari wa 26 anasemaje?
Yohana 5:26.
Yohana 5:26.
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Ndio. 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 Amina. Kwa hiyo mtu anapokufa anangoja ufufuo, aidha ufufuo wa wenye haki au ufufuo wa wadhambi. Sasa kumalizia hiki kipengele, mwalimu wangu, cha mwisho kabisa, kwamba kuna watu wanafundishwa mtu akifa anaendelea kuishi, hataungua, hata kama ataenda jehanamu ataungua. Na fungu wanalolitumia, hebu tuliangalie katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 41. Mathayo 25 mstari wa 41.
Mathayo 25
Mstari wa 41.
imeandikwa,
Ndio.
kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele.
Ndio. Ndio. Ishia hapo hapo kwamba moto wa milele huu watu wanasema kwamba ni moto ambao unaendelea kuwaka daima, yaani kwamba watu wataendelea kuungua. Sasa hili ni fundisho jingine tena jipya kwamba huu moto wa milele maana yake nini? Watu watachomwa katika moto wa milele, maana yake ni nini? Sasa tuone kwamba je, mtu hataisha, kwamba ataendelea kuwepo? Hebu tuangalie kwanza kitabu cha Mithali 26 mstari wa
Mithali
26 mstari wa 20.
26:20 imeandikwa, moto hufa kwa kukosa kuni.
Ndio, ndio, ishia hapo hapo. Moto Kufa kwa kukosa kuni. Sasa hebu taratibu, msikilizaji wangu, moto kufa kwa kukosa kuni, maana yake moto hautakuwepo kuni zikiisha, si ndio?
Ndio.
Sasa tuangalie kuni ambazo Mungu anatumia kwenye moto wa jehanamu ni kuni gani? Kitabu ni cha Ezekieli 21:32.
Ezekieli
Ezekieli 21:32.
21 mstari wa 32 imeandikwa.
Ndio.
Ezekieli 21:32, itakuwa kuni za kutiwa motoni,
Ndio. Chia hapo. Mtakuwa kuni za kutiwa jikoni. Sasa hapa anazungumziwa watenda dhambi kwamba watakuwa kuni za kutiwa wapi?
motoni.
Motoni. Sasa kuni za jehanamu ni hao watenda dhambi. Sasa tuone, je, wataisha au hawataisha? Kitabu ni cha Malaki 4 mstari wa 3. Malaki 4 mstari wa 3.
Malaki
4 mstari wa 3.
4 mstari wa 3 imeandikwa,
Ndio.
nanyi mtawakanyaga waovu,
Nanyi mtawakanyaga waovu. Ndio.
maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
Watakuwa majivu chini ya nyayo zenu. Kwa hiyo kumbe waovu watabaki majivu. Hivi kuni zimeisha, yamebaki majivu, moto unaendelea kuwaka. Kwa hiyo anaposema moto wa milele hamaanishi kwamba ule moto utaendelea kuwaka tu milele zote.
Uendelee.
Hapana, maana yake ule moto utaisha. Sasa hebu nikuulize swali, kama moto wa milele ukiendelea kuwepo hivi utaendelea kuwepo mpaka leo? Hebu tusome tuone Yuda 1:9 anasemaje? Yuda 1:9. Kitabu ni cha Yuda 1 mstari wa 9.
Kitabu
Kitabu ni cha Yuda 1 mstari wa 9.
cha Yuda 1:9 imeandikwa, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa
Ndio. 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 Soma fungu la 7. Yuda 1 mstari wa 7.
7 imeandikwa, kama vile Sodoma na Gomora
Ndio. Kama vile Sodoma na Gomora.
na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, wamewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Ndio. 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 Aha, Sodoma na Gomora waliadhibiwa katika moto wa nini?
Wa milele.
Sasa leo mpaka leo wanaungua Sodoma na Gomora. Kwa hiyo utakuta kwamba anaposema moto wa milele hana maana kwamba hao watu wanaendelea mpaka leo kuungua.
Hapana.
Maana yake ni kwamba wamekwisha kuteketea na mahali pao pameteketea. Kwa hiyo moto wa milele haina maana kwamba huyu mtu basi anaendelea kuteseka. Hiyo labda huyu mtu akifa anatulia kule, hamna kwamba anaenda kukaa kule kuhukumiwa.
Ndio.
Maana watu wanafundishwa kwamba anaenda kuhukumiwa jehanamu. Hayo ni mafundisho potofu ya shetani. Kwa hiyo ukiyasikiliza hayo, ujue kwamba ni mafundisho ambayo Mungu hajakusudia kutuelekeza kwa namna hiyo. Watu wakifa wanangoja mpaka ufufuo.
Kabisa.
Ufufuo aidha wa wenye haki au wa wenye dhambi.
Ndio.
Kwa hiyo mpendwa, hili somo la leo liweze kukusaidia, liweze kutusaidia ili tuepuke hii ibada ya sanamu inayoendelea ulimwenguni mote.
Amina. Amina.
Na Bwana awabariki kupitia jina la Mwana Yesu Kristo.
Amina.
Amin.
Amina.
Amina. Basi baada ya somo makini, naamini ya kwamba uliyekuwa ukisikia umeweza kujifunza jambo kuhusiana na wafu wako wapi, na hivyo nikualike tena vipindi vinavyokuja. Mungu akitujalia utasikia sauti hii tena kesho. Na kwa kusema hivyo, kwa wakati huu tumefikia mwisho, na hivyo niwaalike tuweze kupiga magoti, tuweze kuomba na kumshukuru Mungu wetu.
Tuombe. Baba yetu mwema mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunazidi kusema asante kwa wema wako na ulinzi wako uliotulinda tokea tumeanza kujifunza mpaka masaa haya tumehitimisha. Jina lako litukuzwe. Tumejifunza habari ya wafu. Haya masomo Baba yetu, tunaomba msikilizaji wetu na mtu anayetutazama, Baba yetu, yakamjenge, hata kama alikuwa anafanya vitu vya namna hii, amsaidie. Maana tu atakapoanza kufanya unachomwelekeza, tunaamini utamsikia. Kwa hiyo tunashukuru kwa hili somo, kwa sababu tumejifunza na kuelewa, na tunaamini tutaenenda sawasawa na ulivyotuagiza. Tusaidie tukutane tena siku nyingine ili tujifunze mengi zaidi, tukatembee sawasawa na neno lako. Ndilo ombi letu, tunaomba ni kupitia jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
Amen.